بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam mwende mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tunaendelea na kitabu RIYAADHW SWAALIHIYN min kalami Sayyidil Mursalin lil-Imam Al-Hafiz Abi Zakaria Muhyiddin Yahya bin Sharafi An-Nawawi rahimahullahu tabaraka wa taala, na tupo mlango wa 11, babu al-mujahada. Babu al-mujahada, mlango wa mujahada. Na mujahada ni kile kitendo cha mtu kufanya juhudi na hasa katika matendo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala, baada ya kuleta tarjama hii akaleta maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayohusiana na tarjama. Kaanza na aya 69 katika Suratul Ankabut. Allah anasema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, kwamba na wale waliofanya juhudi kwetu sisi wakatenda yale yenye kuturidhisha na wakaacha yale mabaya, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu, tutawaongoza waweze kufuata yale yaliyokuwa mazuri katika matendo yaliyokuwa mema. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, na hakika si vinginevyo Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na watu watenda wema. Waqala ta'ala wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kadhalika pia akasema Allah mtukufu, muabudu Mola wako mpaka kikujie kiyama, kikujie kifo. Al-yaqin bi maana al-maut, yani muabudu Mola wako mpaka kifo. Na hii ni dalili ya mujahada, kwamba katika mtu kufanya juhudi ni ile hali yake ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake yote mpaka kufa kwake. Waqala ta'ala, in Hijri aya 99. Waqala ta'ala wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila, ay qati ilayhi, kwamba litaje jina la Mola wako na uishie katika kulitaja, uwe hali yako yote itakwenda katika kutaja jina la Allah mpaka mwisho wa maisha yako. Kusiwe na kitu kitakachokukataza au kitakachokuwa baina yako wewe na dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Katika Muzammil aya 8, waqala ta'ala faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kwamba yeyote atakayefanya matendo mazuri yaliyokuwa madogo sawa na mdudu chungu atayaona matendo hayo mazuri. Hii ni Zilzala aya ya 7. Waqala ta'ala wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah wa khairan wa a'zama ajra, kwamba chochote mtakachokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu katika kheri mtakikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayelipa kheri, au hayo ambayo mnayoyatenda Katika kheri ndiyo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayokulipeni. Kadhalika pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mlioyatenda mazuri ana ujira uliokuwa mkubwa. Katika Muzammil aya ya 29, waqala ta'ala wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Bakara aya 273, Allah anasema chochote mtakachokitoa katika kheri, hakika yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi wa hicho. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, na aya katika mlango huu wa mujahada wa kutenda matendo yaliyokuwa mazuri ni nyingi na zinajulikana, ni nyingi na zinafahamika. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, wa amma al-hadith fal-awwal an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama hadithi zilizopo chini ya mlango huu babul mujahada, hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Huraira. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Abi Huraira katika mlango huu, na kwa mtiririko tangu tulipoanza kitabu ni hadithi ya 95. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Abu Huraira, amesema mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, inna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, hakika Allah mtukufu, qal, amesema. Na hii ina maana ya kwamba hadithi hii ni hadithu al-Qudsi. Hadithi zimegawanyika mara mbili, hadithu al-Qudsi na hadithu an-Nabawi. Hadithu an-Nabawi ni maneno ambayo yanaegemezwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam moja kwa moja, na hadithu al-Qudsi ni maneno ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anaegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Inna Allah qal, hakika Allah mtukufu anasema, man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi, yeyote man ada li, yeyote ambaye atakayemfanyia uadui, li waliyan, atakayemfanyia uadui rafiki yangu kipenzi changu, li waliyan ay waliyan li, atakayemfanyia uadui kipenzi changu rafiki yangu. Almuadatu huwa almubaada. Muadatu ni kile kitendo cha kumweka mtu mbali, kumtenga. Kana kama anasema yeyote atakayemtenga rafiki yangu au kipenzi changu, ambapo mubaada huwa dhiddu au hiya dhiddu almuwalat. Mubaada ni kile kinyume cha mapenzi ambacho kinasababisha mtu kuwa karibu na mtu mwingine. Kwa mtu ukimpenda mtu atakuwa karibu yako, na ukimchukia atakuwa mbali yako. Man ada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Huyu adhantuhu bimaana alamtuhu, alamtuhu, basi mtu huyo nitampa taarifa. Adhantuhu, nitamwambia, bilharbi bi anni muharibun lahu, kwamba mimi nitampiga vita mtu huyo. Kwamba wewe unamchukia huyu kipenzi wangu, kipenzi changu, basi na kufahamisha ya kwamba tambua vita yangu iko pamoja na wewe. Adhantuhu ay akhbartuhu, nitakuwa nimekwishamwambia kwamba mimi ni mgomvi wake, kwamba mimi nampiga vita pia, kwa sababu yeye amemchukia na kumpiga vita kipenzi changu. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama taqarraba ilayya Abdi bishai'in, na hajawahi mataqarraba, hajawahi kujikurubisha, mataqarraba, hajawahi kujikurubisha, ilayya, kwangu mimi, abdi, mja wangu yoyote, mja wangu yoyote yule, bishai'in, kwa kufanya kitendo au kwa kufanya kitu, ahabba ilayya, kikawa kitu hicho alichofanya ni chenye kupendeza zaidi kwangu mimi, mimma aftaratu alaihi, kuliko kile ambacho nilichokifaradhisha kwake yeye. Hapa wanachuoni wanasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ya kwamba matendo ya faradhi ni bora kuliko matendo ya sunna, na kwamba mtu atakapokuwa yamegongana baina ya matendo ya faradhi na matendo ya sunna atatanguliza matendo ya faradhi, kwa sababu ndiyo matendo yanayopendeza zaidi kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndio akasema Allah, hajawahi mja kujikurubisha kwangu kwa kufanya kitu kinachopendeza zaidi kwangu mimi kuliko vile alivyojikurubisha kwa kufanya yale ambayo niliyomfaradhishia. Kwa masala ya sunna na sala ya faradhi, sala ya faradhi ni bora kuliko sala ya sunna na mfano wa haya. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Ma yazalu abdi, hatoacha kuwa mja wangu, yataqarrabu, akijikurubisha, ilayya, kwangu mimi, bin nawafili, kwa kufanya matendo ya sunna. Sawa, eh? Kwa kufanya matendo ya sunna, hatta uhibbahu, mpaka nikampenda. Kama matendo ya sunna baada ya kuwa umefanya matendo ya faradhi. Matendo ya sunna ni baada ya kuwa umefanya matendo ya faradhi. Usisimame usiku kisimamo cha kirefu sana, kisha baada ya hapo ukilala alfajiri kupite. Inabidi hili la alfajiri bora kuliko kisimamo cha usiku. Lakini ukisimama usiku ukatenda yale ambayo anayoyapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sunna, haya matendo itakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupenda wewe. Wazi? Itakuwa ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukupenda. Nirudie, wama yazalu abdi, hatoacha kuwa mja wangu, yatakarabu ilayya, ni mwenye kujikurubisha kwangu mimi kwa kufanya matendo binawafili ya sunna ambayo si ya faradhi, hata uhibbahu, hatoacha kufanya hivyo. Kwa kuendelea kwake kufanya hivyo itakuwa ni sababu ya mimi kumpenda, itakuwa ni sababu ya Allah kumpenda mja wake. Kwa mja anayefanya matendo ya sunna, huyu mja anatafuta mapenzi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imekuja katika hadithi hii mwanzoni kabisa, man ada li waliya, sawa eh? Na kama yule ambaye atakayemfanyia uadui kipenzi changu. Kisha akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, fa idha hababtuhu, atakapofikia daraja ya mimi kumpenda nikampenda, fa idha hababtuhu, pale nitakapompenda, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, Allah anasema mimi nitakuwa lile sikio lake analosikia kwalo, lile sikio lake analosikia kwalo, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na lile jicho lake ambalo anaona kwalo. Yani maana yake Allah atakuwafikisha kusikia yaliyokuwa ya kheri. Wazi? Baada ya kuwa umejikurubisha kwa kutenda yaliyokuwa ya sunna mpaka Allah akakupenda, basi Allah atakuwafikisha wewe kusikia yaliyokuwa ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwafikisha wewe kuona yaliyokuwa ya kheri, kwamba kila kulipokuwa kuna mambo ya upuuzi Allah atakuepusha. Kadhalika kila kulipokuwa kuna mambo mazuri ya kuona Allah atakuepusha. Hutosikia upuuzi, kadhalika pia hutoona upuuzi. Allah atakupa taufiki ya kuona na kusikia yaliyokuwa mazuri. Kisha akasema wayadahu allati yabtishu biha, Wa yadahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao anachukulia, anatolea au anachukulia, ambao anatumia kuchukua au kutoa. Akinyoosha ule mkono kwa ajili ya kutoa au yani akitoa atoa jambo, anatoa kitu kilichokuwa kizuri, na akichukua pia anachukua kilichokuwa kizuri. Akitoa anatoa kile kilichokuwa cha halali, na akichukua anachukua kilichokuwa cha halali. Hatokwenda kudhulumu, hatokwenda kunywa pombe, hatokwenda kula nyama ya nguruwe, hatokwenda kula kisichokuwa cha halali yake. Ule mkono wake utakaponyooka atanyoosha kwenye kile kilichokuwa kizuri. Warijlahu allati yamshi biha, na mguu wake ambao anatembelea, kwamba hatoinua mguu wake sio atakwenda katika eneo lililokuwa zuri. Kisha akasema wa in saalani a'taituhu, na kama ataniomba nitampa. Sawa sawa, eh? Hii ni kwa mtu gani? Kwa yule ambaye aliyejilazimisha na faradhi, sawa, na kadhalika baada ya faradhi akaongeza juu yake nini? Ibada za sunna. Anasema mtu huyu kama ataniomba a'taituhu, nitampa. Jamani twende sawa sawa, eh? Kama ataniomba nitampa. Wala inistaadhani la uidhannahu, na lau kama mtu huyu atajikinga kwangu mimi, yani atatafuta audh, atakimbilia kwangu. Na wala inistaadhani, ikiwa kama huyu mtu ataniomba mimi kinga, la uidhannahu, basi nitamkinga. Akijikinga kwangu na mabalaa na misukosuko na mitihani, Allah anaahidi kwamba atakuwa ni kinga yake kutokana na mambo hayo yote. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari. Al-hadithu thani qala al-musannif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Anas radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل قال: إذا تقرب العبد إلي شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب إلي ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. رواه البخاري. الحديث رواه البخاري. Anasema muallifu Allah amrehemu katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabi Jalil Anas ibn Malik anin nabii sallallahu sallam, kutoka kwa mtume sala na salamu ziwe juu yake, fima yarwihi an rabbihi azza wa jal, katika yale anayopokea mtume kutoka kwa Mola wake mtukufu. Qala, Allah anasema, hadithul qudsi, idha taqarraba al-abdu ilayya shibran, mja wangu atakapojikurubisha, idha taqarraba al-abdu, atakapojikurubisha mja, ilayya, kwangu mimi, shibran, shubiri moja, taqarrabtu ilayhi dhiraa, nami nitajikurubisha kwake yeye dhiraa moja. Hivi ni vipimo. Shubiri ni kipimo kinachoanzia kidole kidogo mpaka kidole gumba, ndio shubiri. Shubiri ni hii. Kidole hiki piga mstari mpaka hapa mwisho wa kidole hiki, au mwanzo wa kidole hiki mpaka mwanzo wa kidole hiki. Hii ndio shubiri. Sio hivi, la, ni hivi. Naam, kidole hiki mpaka kidole hiki ndio shubiri, shibran. Sawa, ni hivi.
Hapa mpaka hapa. Kwa hiyo wewe ukijikurubisha kwa Allah kwa umbali huo, Allah naye atajikurubisha kwako kwa umbali wa dhiraa. Na dhiraa ni umbali wa kuanzia kidole hiki mpaka kwenye fundo mbili au kongo mbili ya mkono, mirfaqaini, hii hapa mpaka hapa mwisho kwa vidole. Kidole cha mwisho ni kidole kikubwa cha katikati. Kwa hiyo umejikurubisha kwa Allah hivi, sawa, hapa mpaka hapa Allah amejikurubisha kwako wewe dhiraa. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an, na mja akijikurubisha kwangu mimi kwa umbali wa dhiraa, taqarrabtu minhu ba'an, mimi nitajikurubisha kwake yeye kwa umbali wa nini? Wa baa. Na baa pia ni kipimo. Baa ni umbali wa kuanzia mwanzo wa mkono mpaka mwisho. Hii ndio baa. Tumeelewana kwamba mkono huu kuanzia ncha za vidole mpaka mkono huu kuanzia ncha za vidole, huu ndio umbali wa nini? Wa baa, kipimo hicho. Kwa ukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo mazuri, kwa kipimo hichi cha dhiraa, Allah anajikurubisha kwako wewe kwa kipimo cha baa. Kisha akasema wa idha atani yamshi, na mja akinijia mimi anatembea. Idha atani yamshi, mja akinijia mimi anatembea, ataituhu harwalatan, mimi nitakwenda nitamwijia nakimbia, nitamwijia nakimbia. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitaji kwako wewe kujikurubisha kwake, ili naye ajikurubishe kwako zaidi na zaidi ya vile ambavyo utakavyojikurubisha kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Hadithi zote hizi zinaashiria masala ya mujahada, mtu kufanya juhudi, na vyovyote utakavyofanya juhudi, ukiwa unamkimbilia Allah na kujikurubisha kwake, basi ujue juhudi hiyo haitofikia namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala hujikurubisha kwa wewe mja ambaye unajikurubisha kwake. Qala rahimahullahu ta'ala, alhadithu thalith, qala rahimahullah فيما نقله عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ، الصحة والفراغ. رواه البخاري. Anasema muallif al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika hadithi aliyonukulu kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, Allah muiradhi na baba yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, ni'matani, neema mbili, ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima, neema hizi zimejificha, yamejificha yaliyomo katika neema hizo. Hiyo ni tafsiri moja, makhfiyun fihima, wazi. Au makhsurun, annas makhsurun, watu wamepata hasara kwa kuyakosa yale yanayopatikana katika neema mbili hizo. Sawa sawa, Wamepata hasara kwa kuyakosa yale yanayopatikana katika neema mbili hizo, na tutaona pale zitakapokuwa zimetajwa ambapo neema hizo asihatu wal faragh, ni afya na nini na wakati, ni afya Na wakati. Umeelewana? Ni afya na wakati. Wakati una afya ndio wakati ambao unatakiwa ufanye kila ambalo lililokuwa linatakikana kufanywa, kwa sababu una uwezo wa kujifanyia wewe mwenyewe. Utakiwa usimame kisimamo cha usiku, ufunge saumu za faradhi na saumu za sunna, ujitahidi kutafuta ilmu kwa sababu una afya, una uwezo wa kutoka, una uwezo wa kufanya shughuli zako. Ujitahidi kutoa sadaka, kama ni wakati wa kutoa zaka utoe zaka. Unaweza ukashindwa kutoa zaka wakati afya itakuwa imeshaondoka. Ujitahidi kwenda kufanya haji. Unaweza ukawa na pesa lakini ukashindwa kufanya haji kwa sababu afya huna. Kadhalika madha alfaragh, wakati. Kwa tulabi ilmu wanatakiwa wajitahidi kusoma kwa wakati wao. Kuna watu ni wengi ambao wanaotaka kusoma lakini kulingana na umri ushapita, anajikatia tamaa, macho hayaoni, masikio hayasikii vizuri, hana uwezo wa kukaa chini muda mrefu, shughuli zimeshambana, tayari hana uwezo tena wa kusema niende nikasome, hali ya kuwa na familia nyuma na imemwelemea, na mfano wa mambo mengi katika hayo. Kwa faragha pia ni katika neema ambayo huwa mtu haijui isipokuwa baada ya kuondoka. Kwa vijana wadogo hawezi kusikia kwamba eti mtu amekosa wakati alafu akamuelewa, kwa sababu yeye ana wakati na waziada. Na kwa nini anapata wakati na waziada? Kwa sababu kuna vitu ambavyo bado hajaanza kuvisimamia, hana majukumu. Kwa hiyo ule muda wa kucheza, muda wa upuuzi anaupata kwa wingi. Lakini hilo amuulize mzazi wake ambaye anayemsimamia, atamwambia kwamba wewe huu wakati ni wakati mzuri wa kuutumia. As-sihhatu wal faragh. Rawahu al-Bukhari, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari. Qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Aisha radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadamahu faqultu lahu lima tasna'u hadha. Kabla ya kwenda kwenye hadithi hii ya al-hadith ar-rabi, nani amefahamu mahallu shahidi ya babul mujahada na hii hadithi ni matani maghbun fihima kathiru minan nas? Kwa nini muallif ameileta hadithi hii katika mlango huu? Naam, Abu Amr, Abdurrahman Amr,
Kaleta hadithi hii kwa sababu
Abu Maisara,
muallif kaleta nani hadithi hii katika mlango huu kwa sababu mara nyingi mtu anapokuwa ana afya ndo anafanya haraka kufanya kile ambacho anachokihitaji katika kufanya jitihada.
Na kwa sababu swala zima la kutumia fursa kujitahidi ni wajibu hasatan kwa mtu mwenye afya na mtu mwenye wakati. Kwani baada ya afya kuondoka na wakati kuondoka, hata ukijitahidi juhudi zako hazitofua dafu, zitapotea bure. Hawezi kutembea mtu ambaye ameparalyze miguu miwili. Atatembeaje? Yaani akisema kwamba natembea, anatembea? Haendi. Kwa nini? Kwa sababu tayari ya afya hamna ya miguu. Hii miguu tena haisimami wala haitingishiki. Kwa hata akiwa anatamani kutembea, anakuwa anatamani matamanio yasiyokuwa na chochote. Nadhani hapa pameeleweka. Ndio maana muallif akaileta hadithi hii hapa katika babu mujahada. Maana yake ni kwamba watu wanatakiwa wafanye mujahada wa nafsi zao katika matendo mazuri wakati ambao wana hizi neema kabla bado hazijaondoka. Wakati ambao wana hizi neema kabla bado hazijaondoka. Ngoja nikukumbusheni nani hii kidogo. Miaka ile ya 2014 hii tunaanza darasa, Kwanza tulipoanza durusi mlisema hamjui kusoma. Sawa eh? Hatujui kusoma shehe, sasa tutasomaje? Itakuwa kuwaje? Eh? Na kabla ya hapo tulifika tunawauliza kwa nini hamsomi? Mashehe zetu wanatulea mawaidha tu, hawatusomeshi. Kina Shabani akisimama ni mawaidha tu. So hapo akisimama ni mawaidha tu. Sisi tumechoka na mawaidha. Tukawasomesheni mkasema hamjui kusoma. Sasa mnatusomesha kitabu, tunaangalia tu kitabu vipi? Hichi kitabu tutakisoma alafu tukielewa. Tukafunga kitabu. Tukafungua darasa la alifu. Na kitabu gani tulikuwa tunasoma kile cha Ulumu Sharia? Ulumu Sharia. Tukaanza kusoma. Waka nazo fomu mpaka leo. Wakajisajili watu wengi, takriban watu kama 80 hivi. Walifika. Alafu akapururuka wote. Vipi tena mbona mmeondoka? Sisi tunafundishana kusoma ili tusome. Tuna tu tusome tu vitabu. Sasa hii tutasoma mpaka lini? Miongoni mwa watu ambao ni mahalu shahidi ni Abu Maisara Al-Akhi Isa. Watu waliporudi kushika vitabu akasema na mimi bwana nitakuwa nasoma lakini siwezi kushika kitabu, sioni. Hata nikishika kitabu mimi hizo herufi sizioni. Nakumbuka nilimwambia shika kitabu na utakuja kuziona herufi. Yule pale na kitabu chake. Tumeelewana? Na wale ambao waliobaki hawashiki vitabu, hawashiki vitabu mpaka kesho kutwa. Na hawatoshika vitabu. Kwa nini? Kwa sababu mujahadatu nafsi. Watu wanasoma na miaka zaidi ya 50. Sheikh Abdul Muhsin anasema yeye amehifadhi Qur'ani zaidi ya miaka 50. Akiwa na zaidi ya miaka 50 kahifadhi kitabullah kamil. Mujahadatu nafsi. Bado Allah anakuruzuku, una uwezo wa kufanya shughuli zako, una uwezo wa kwenda na kurudi. Macho bado yanaona. Ukisoma maandishi ya Kizungu unaona na ya Kiarabu ni hayo hayo. Hizi ni rumuzi tu, almaktuba ala alawraq. Hizi ni alama tu zilizoandikwa juu ya makaratasi ambao wewe ukifundishwa hii inasomwa hivi, inasomwa vile, inasomwa hivi, inasomwa vile. Utasoma kama jinsi ambavyo wanasoma soma wengine. Ala kulli hali, anayesikiliza bila kitabu si sawa na yule ambaye anayekimbia darasa moja kwa moja. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini adh-dha'if wa fi kullin khair. Muumini mwenye nguvu ni bora na mwenye kupendeza zaidi kwa Allah kuliko dhaifu, lakini katika wote, muda ambao wote ni waumini, ndani yao kuna nini? Kuna khairi. Ala kulli hal, turudi kidogo ili kupaweka vizuri hapa na kujua mahalu shahidi katika hii hadithi ni nini, kwa sababu kidogo imejificha. Hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema kwamba Mtume swalla sallam kana yaqumu minal laili hatta tatafattara adamahu, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasimama usiku mpaka miguu yake inavimba, na hii ni katika mujahada na kuonyesha kwamba Mtume swalla sallam, kama kuna mtu mwenye kujitahidi kwenye ibada basi hakuna sawa na Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio maana wale waliotaka kujifananisha na Mtume na kufanya kama alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa siku alishindwa. Sawa eh? Fakultu lahu lima tasna'u hadha? Aisha anasema radhiallahu ta'ala anha, nikamwambia Mtume, qultu lahu, nikasema kumwambia Mtume, kwa nini unafanya hivi? Lima tasna'u hadha? Kwa nini unafanya haya ya kusimama usiku mpaka miguu inavimba? Aisha radhiallahu ta'ala anha sababu yake aliyotaja ni haya maneno yafuatayo: waqad ghafara Allahu laka, hali ya kuwa Allah alikwisha kusamehe wewe ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, madhambi yako yote yaliyotangulia na ambayo hayajawa, yale yaliyochelewa ambayo yanakuja, yakija basi utasamehewa. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallama akajibu ule mshangao wa mkewe Aisha, radhi za Allah ziwe juu yake, afala uhibbu an akuna abdan shakura, Afala uhibbu, hivi kwa nini nisipende, an akuna, niwe au kuwa, abdan shakura, mja mwenye shukurani nyingi, kathiru shukr, mja mwenye shukurani nyingi, sababu aliyepewa vitu bila kuomba anafaa apokee na kwa kutoa shukurani zaidi kuliko yule ambaye aliyepewa kwa kuomba na kwa kutafuta. Mtume sallallahu akawa ana mjibu mama Aisha kuonyesha kwamba hiki anachokifanya hafanyi isipokuwa ni kwa ajili ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kujitahidi kufanya yale yaliyokuwa mazuri zaidi ili Allah aweze kumridhia zaidi na zaidi. Muttafaqun alayhi. Hadha lafdhu al-Bukhari wa nahwuhu fi sahihayn min riwayati al-Mughira ibn Shu'ba. Qala rahimahullah ta'ala فيما نقله عن عائشة رضي الله تعالى عنها الحديث الخامس أنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليلة وأيقظ أهله وجد وشد المئزر. Aisha Allah mwiradhi anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ushr, ilikuwa likiingia lile kumi la mwisho, na kumi hili linalosemekana la mwisho hapa ni kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Ahya al-laila, anahuisha usiku wake, maana halali. Wa aiqadh ahla, na anawaamsha watu wake, familia yake, wake zake na watoto. Wajadda, na anafanya juhudi. Washadda almizar, na anafunga kibwebwe. Washadda almizar, na anafunga kibwebwe. Yani almuradu bil-ushr al-ushr al-awakhir min shahr Ramadan, wal mizaru al-izar, kile kikoi. Wa huwa kinayatun an itizali nisa, na hii ni kinaya cha kuwaepuka wanawake. Waqila almuradu tashmiruhu lilibada, ni kule kuzidisha kwake bidii kwenye ibada. Yuqalu shadattu lihadha al-amri miizari, ay tashamartu wa tafarraqtu lahu. Husemwa na Waarabu kwamba nimefunga vizuri nguo yangu na kikoi changu. Kwa tunaita kibwebwe. Kama mtu akifunga nguo yake vizuri, basi shughuli inayokuja huko sio shughuli ya mchezo. Ma shamartu wa tafarraktu lahu, maana nimejiandaa vizuri na nimejipa muda kwa ajili ya jambo hilo. Tafarraktu lahu, nimejipa faragha na muda kwa ajili ya kulishughulikia jambo hilo. Alhadithu sadis, qala rahimahullahu ta'ala fima naqalahu an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if wa fi kullin khair ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jiz wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha law anni fa'altu kana kadha wa kadha walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al fa inna law taftahu amala ash-shaytani. Rawahu Muslim. Asa muallif mtunzi Allah amrehemu, katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abi Huraira anasema Abu Huraira anasema Mtume rehma na amani ziwe juu lake, almu'minu alqawiyyu, muumini mwenye nguvu, khairun wa ahabbu ila Allah, ni bora na anapendeza zaidi kwa Allah, minal mu'mini dhaifi, kuliko muumini dhaifu. Wa fi kullin khair, na kwa wote hao kuna khairi. Ihris ala ma yanfa'uk, yani khairi ipo kwa muumini dhaifu na khairi ipo kwa muumini qawi, pamoja na kwamba qawiyu ni afdal wa ahabu ila Allah. Ihris ala ma yanfa'uk, nasema Mtume alayhi salatu wassalam, pupia kwenye yale yanayokunufaisha. Ihris ala ma yanfa'uk, pupia kwenye yale yanayokunufaisha, pupia mambo yenye kukunufaisha na uyapuuze yale ambayo hayakunufaishi. Wasta'in billah, na umtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh Uthaymeen Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala katika hili neno wastain billah anasema huna najidu adama al-i'timadi ala an-nafs. Hapa tunapata mtu kuto kutegemea nini nafsi yake katika kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, kwamba unapokuwa unafanya matendo mazuri ukafanikisha kuyafanya, basi jitahidi matendo yale wakati unayafanya umuombe sana msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtu anapofanya tendo zuri, tendo ambalo watu wakimuona nalo watampa sifa na kumtukuza, basi huwa nafsi yake inaingia ndani yake kitu kinachoitwa ujbu, ambacho hiyo ujbu, kujiona kwamba amefanya jambo zuri, inakwenda moja kwa moja kwenda kumharibia ile ibada yake na kuja kuyapukutua na kuyafuta yale matendo yake, kwamba mimi ndio nimejenga msikiti huu, mimi ndio nimesafisha madrasa hii, mimi ndio nawalipa walimu hawa, mimi ndio nawalipa maimamu wale, mimi ndio nawalisha mayatima hawa, wa hakadha. Ihris ala ma yanfa'uka, pupia kufanya matendo hayo mazuri yaliyotajwa hapo, lakin wasta'in billah, na umtake Allah msaada. Kisha akasema wala tajiz, la tajiz, ila tataakhar, usichelewe anil amali, kutenda alladhi turiduhu. Sawa eh? Usichelewe kutenda kitendo unachotaka kukifanya. Kwa mfano, ukija msikitini hapa kwa ajili ya swala, usisimamishwe na mtu mwingine hapo, ikama inaendelea, mtu aanza kuuliza sasa vipi, nilikuwa kutafuta sana mje kwanza tuongee. Hapana, kabla ya yote ukija msikitini anza kuswali kwanza. Kama mtu atakusemesha ambie nisubiri nimalize kuswali, ndio. La tajis, usichelewe kutenda kitendo ambacho unachotaka kukifanya katika matendo ya kheri. Laalla Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kuchelewa akapitisha ufalme wake ukafa wewe kabla ya kukamilisha kile kitendo. Na dalili ya jambo hili ni kisa cha Utban au Itban. Itban huyo alimwalika Mtume sallallahu alayhi wasallam kutembea kwake. Alipojenga nyumba yake akaandaa mazingira, akataka mtu wa kwanza kufanya ibada katika nyumba ile awe ni Mtume alayhi salatu wassalam, ili na yeye sehemu alipofanyia ibada Mtume ya sala, aliposalia Mtume, na yeye ndio awe anaswali hapo, kutafuta baraka kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Itban alipomwalika Mtume, kama kawaida ukimwalika mgeni mheshimiwa unamwandalia chakula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaandaliwa chakula na Itban katika nyumba yake. Alipofika Itban, cha kwanza akamkaribisha Mtume alayhi salatu wasalam kula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, wapi umeandaa sehemu ya kuswalia tuswali? Hakushughulika na chakula. Wapi umeandaa sehemu ya kusalia ili tuswali? Itban akamuelekeza eneo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali, wazi, na wao wakasali, kisha akamwambia lete chakula tule. Kisha akamwambia lete chakula tule. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala amekileta kisa hichi katika maneno haya, wala ta'jiz. Kisha akasema la tataakhar anil amal, usichelewe kufanya kitendo alladhi turiduhu, kile kitendo unachokitaka kukifanya, ikiwa kitendo hicho ni cha kheri. Na hili linatokea sana katika baadhi ya nyakati, mtu amesikia kuna jambo linatakiwa watu wajitolee. Sasa watu wajitolee, akasema mimi nitakuwa ni mwenye kujitolea kila mwezi shilingi ngapi? 20, 25. Akatoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akatoa 20, mwezi wa tatu akapotea, mwezi wa nne akapotea. Nini nafsi inamshughulisha? Kila anapokuwa anataka kutoa anashindwa kutoa, kila anapotaka kutoa anashindwa kutoa. Bali kuna ambaye aliyefikiri kwamba nikiingia humo kwenye kutoa ndio nitafilisika kabisa, baadhi hata mambo yangu ambayo nayashughulikia na yaendesha hayatokwenda. Yeye akasema mimi hata sintoingia katika hili jambo ambalo linashawishiwa au linanasihiwa watu waingie kwa ajili ya kutoa. Ihris ala ma yanfa'uka.
Sallallahu anasema pupia kwenye yale ambayo yanayokunufaisha. Wastain billah, na ukishapupia umtake Allah msaada, hata lile ambalo unaloona hili kwangu huenda likawa gumu, lakini ukimtaka Allah msaada akusaidie, Allah atakusaidia katika lile unalofanikisha. Kisha ukishaingia humo na ukamtaka Allah msaada, la tajiz, usirudi nyuma, usichelewe kufanya kile unachotaka kukifanya, eti kwamba kuna hiki na kile ambayo yatakayoweza kurudisha wewe nyuma kutokufanya yale yaliyokuwa ya kheri. Wazi? Wa in asabaka shay'un fala taqul, na ikiwa kitakupata jambo, litakupata jambo katika jambo ambalo wewe umekuwa ukikusudia kheri, ha? Au katika sura nyingine yoyote likawa limekupata jambo baya, fala taqul, usiseme lau anni fa'altu kadha, lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, lau kama ningefanya kuwa hivi na vile. Kisha akaelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, walakin qul qaddara Allah, lakini sema Allah ndiye aliyekadiria, wa ma shaa fa'al, na alichotaka Allah amefanya. Fa inna lau taftahu amala shaitan, hakika lau inafungua matendo ya shaitan. Hii ikawa ndiyo sababu ya kumkataza mtu kusema lau kana, lau anni fa'altu kana kadha wa kadha, kwa sababu lau inafungua matendo ya shaitan. Rawahu Muslim, hadithi ameipokea al-Imam Muslim. Naam, tusikize adhana. Tunaendelea au tuishie? Naam, twende. Naam. Qala rahimahullahu ta'ala, hadithi sabi فيما نقله عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. Anasema muallifu rahimahullah katika hadithi ya saba, anhu ay an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah zimwendee, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama qal, kwamba mjumbe wa Allah sala na salamu ziwe juu yake amesema, hujibatin naru bishahawati, moto umefungwa au umefunikwa kwa vitu vilivyokuwa nafsi inavitamani. Ashahawat huwa ma tamilu ilaihi nafs, huwa ma tamilu ilaihi nafs, ni vitu ambavyo nafsi inamili kwenye vitu hivyo, ni vile ambavyo nafsi inamili kwavyo, min ghairi tabassurin, bila kuangalia kwa jicho. Nafsi inamili bila kuangalia kwa, hata kama kikiwa ni kibaya, unakuta nafsi inamili kwenye kitu hicho na mtu anaingia. Kazina, kama vile zina, wa shurbil khamr, kunywa pombe, wasariqa, wizi, walghish, ghishi, fanyia watu ghish, watarafu ala nas, na mtu kujiinua kwa wenzake, na mtu kujiinua kwa wenzake. Kwa hiyo moto umefunikwa na vitu hivyo. Ni bimaana ukifanya kitendo kimoja katika vitu hivyo umefunua mlango wa kuweza kuingia wewe motoni. Tukinywa pombe ufungua mlango wa kuingia motoni. Ukiiba, ukizini, ukifanya ghishi, Kiwadharau wengine. Huu moto umefunikwa na vitu hivi, na hijabu hii ni vitu hivi ambavyo mara nyingi mtu anavitamani na nafsi yake inamili kwenye vitu hivyo. Shakasema hujibatil jannatu, na kadhalika pepo imefunikwa bil makarihi, na makarihi, vitu visivyopendeza, vile vitu ambavyo nafsi haimili kwenye vitu hivyo, kama sala. Watu nafsi zao hazimili kwenye kusali. Kama saum, watu nafsi zao hazimili kwenye saum. Kama kutoa sadaka, kutoa zaka, kwenda haji, watu nafsi zao hazimili katika vitu hivyo. Kwa kila unapofungua kwa kufanya moja katika vitendo hivyo ambavyo nafsi haimili katika kutenda, basi umefungua mlango miongoni mwa milango ya nini? Ya pepo kwa ajili ya kuingia humo. Kisha alhadithu muttafaqun alayhi, hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Imekuja katika riwaya nyingine, riwaya ya Muslim, fi riwayati li Muslimin, huffat badal hujibat, huffat badal hujibat, ay huffatin naru bishahawat wa huffatil janna bil makarih, wa huwa bimaanahu. Lakini huffat ndio kwa maana ya nini? Ya hujibat, ay bainahu wa bainaha hadha alhijab, kwamba baina ya mja, alhaw yaudu ila alabd, baina ya mja wa bainaha ay wa baina an-nar au aljanna hadha alhijab, ni hijabu hii iliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha fa'alahu, basi atakapofanya katika moja ya hizi hijabu ambazo tumezitaja, dakhalaha, ataingia moto huo, ataingia katika moto huo. Wala shak annahu idha kana mu'min fadkhuluhu an-nar tahta mashi'ati Allah subhanahu wa ta'ala, insha adkhalahu wa insha afa anhu. Akiwa ni mu'min, kuingia kwake motoni kupo chini ya matakwa ya Allah, akitaka atamuingiza, akitaka atamsamehe. Qala rahimahullah, hadithi thamin fima naqalahu an Abi Abdillah Hudhaifa ibn al-Yamani radiyallahu ta'ala anhuma qala sallaytu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam dhata laylatin faftataha al-baqarata faqultu yarka'u 'inda al-mi'ah thumma mada faqultu yusalli biha fi rak'atin famada faqultu yarka'u biha thumma iftataha an-nisaa faqara'aha thumma iftataha ala Imran faqara'aha yaqra'u mutarassilan idha marra biayatin fiha tasbihun sabbaha wa idha marra bisu'alin sa'ala wa idha marra bita'awudhin ta'awwadha thumma raka'a faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim wa kana ruku'uhu nahwan min qiyamihi thumma qala sami'a Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd thumma qama qiyaman tawilan qariban mimma raka'a thumma sajada faqala subhana rabbiyal a'la fakana sujuduhu qariban min qiyamihi. Rawahu Muslim. Rawahu Muslim. Sema muallif rahimahullah ta'ala katika hadithi ile aliyoinukuu kutoka kwa Abi Abdullah Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhuma, Abu Abdullah al-Absi qala sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallama, anasema Hudhaifa, niliswali pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, maana ameswali nyuma yake. Dhata lailatin, usiku mmoja, faftataha al-Baqara, Mtume aliposoma sura al-Fatiha akafungua sura al-Baqara, kaanza sura al-Baqara mwanzoni. Faqultu yarka'u inda al-mi'a, akasoma Nikasema atarukuu akifika aya ya 100. Thumma madha, akaendelea Mtume sallallahu. Fakultu yusalli biha raka fi rak'atin, fakultu yusalli biha fi rak'atin, nikasema basi atasali na hiyo Bakara katika rakaa moja. Famadha, akamaliza Bakara akaendelea. Fakultu yarka'u biha, nikasema atarukuu kwa hiyo Bakara. Thumma iftataha an-nisa. Mtume sallallahu amaliza wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin, akafungua Nisa. Alipoanza na Nisa faqara'aha, akaisoma. Thumma iftataha Ala Imrana, kamaliza Nisa akafungua Ala Imran akaisoma. Faqara'aha, akasoma. Yaqra'u mutarassilan, anasoma taratibu taratibu, wala hafanyi haraka. Mutarassilan. Idha marra biayatin fiha tasbihun sabbaha, akipita kwenye aya ambayo kuna tasbihi anasema, anasabih, anamsabihi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marra bisualin sa'ala, akifika kwenye aya ambayo kuna maombi anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha marra bita'awudhin ta'awadh, akifika kwenye aya ambayo kunahitajia kujikinga kwa Allah anajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema a'udhu billah. Thumma raka'a, kisha mtume akarukuu. Kisha soma sura ngapi? Sura tatu. Bakara. Bakara yenyewe ina takriban juzuu ngapi? Juzuu mbili na kidogo. Kisha Ala Imran, kisha Nisa. Karibia takriban ukihesabu zile juzu karibu juzuu 4 na robo. Anasoma zake taratibu, na kila anapofika kwenye tasbih anafanya tasbih. Thumma raka'a faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim. Sikiza, Mtume sallallahu akarukuu na akaanza kusema subhana rabbiyal azim. Kisha anasema fakana ruku'uhu nahwan min qiyamihi. Angalia urefu wa kusoma hizi juzu zote, sura zote hizi. Ikawa rukuu yake mfano wa qiyam, kisimamo chake. Thumma qala, baada ya kukaa kwenye rukuu mfano wa kisimamo chake cha sura tatu, kisha akasema thumma qala sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman hamidahu rabbana lakal hamdu. Thumma qama qiyaman tawilan qariban mimma raka'a. Ile itidali hiyo ikawa ni ndefu pia, karibu na muda ambao aliorukuu. Kwamba kisimamo kisha rukuu ikafanana na kisimamo, kisha itidali na ikafanana na rukuu. Thumma sajada, kisha Mtume sallama akasujudu, faqala, akasema subhana rabbiyal a'la. Fakana sujuduhu qariba min qiyamihi, na sijida yake ikawa karibu na kisimamo chake. Rawahu Muslim, hadithi amepokea al-Imam Muslim. Na hii ina maana ya nini ya mujahada? Mujahadatun nafsi fil ibada, si mchezo kwamba kusimama kisimamo kilichokuwa kina sura hizi tatu ndefu zaidi kuliko sura zingine ndani ya msahafu, na akasoma taratibu taratibu, bali ikifika kwa tasbihi anafanya tasbihi, ikifika kwa taawudh anafanya taawudh, ikifika kwa maombi anaomba, na rukuu ikawa inataka kufanana na kisimamo, na itidali ikawa inataka kufanana na rukuu, na sijda ikawa inataka kufanana na kisimamo. Qala rahimahullahu ta'ala fi alhadith kam? Hadith التاسع. ونكتفي بهذا. الحديث التاسع عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فأطال القيام حتى هممت بأمر سوء قيل وما هممت به قال هممت أن أجلس وأدعه متفق عليه. Kutoka Ibn Mas'ud radhi za Allah ziwe juu yake anasema niliswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku mmoja, Sallaitu ma nabii sallama lailatan, siku moja, fa atala alqiyama, akasimama sana, akarefusha kisimamo, hatta hamamtu bi amri su, mpaka nikafikiria kutaka kufanya jambo baya. Qila, kukasemwa, mtu akaniuliza, wama hamamta bihi, ulitaka kufanya jambo gani? Qala hamamtu an ajlisa wa adahu, nilitaka nikae chini nimwache mtume endelee na sala yake. Muttafaqun alayhi, hadithi amepokea Bukhari na Muslim. Alhadith al-ashir قال رحمه الله تعالى فيما نقله عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يتبع الميت ثلاثة أهله وماله وعمله فيرجع اثنان ويبقى واحد يرجع أهله وماله ويبقى عمله متفق عليه. Asema Imam Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud, kwa Anas bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ziwe juu yake, anasema yatba'ul mayita thalathatu, yanayomfuata maiti ni vitu vitatu. Yanayomfuata maiti ni mambo matatu. Jambo la kwanza ahluhu, yani wakati anasindikizwa kwenda kuzikwa. Jambo la kwanza ni ahluhu. Ahluhu ni watu wake, watoto zake, ndugu zake. Hao ni watu ambao humsindikiza kule malaloni kwenda kumzika. Na watu huwa hawataki kubaki na maiti baada ya kufa, hata kama alikuwa ni mtu anayependeza zaidi kwa wao. Tukiwaambia jamani, sasa huyu itabidi tumweke tu ndani humo chumbani mwezi mzima, tutasema a, akazikwe huyu. Pamoja na kwamba walikuwa wanakupenda na ulikuwa ukitafuta ukihangaika kwa ajili yao, lakini hawatoridhia wewe ubaki na wao walau wiki mbili ndani. Utawatolea harufu, wadudu wataingia humo, watakimbiana katika nyumba ile. Lakini watakao kufuata ni watu hao watatu, watu wako. Wamaluhu, na mali zake. Mali ambazo zinazomfuata, Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema maluhu ni kama mtu alikuwa na wafanyakazi au alikuwa na watumwa. Wale wafanyakazi watakuwa wanaumia kwa wewe kuondoka, watakuwa busy siku hiyo, watahuzunika na watakuwa mbele katika kubeba jeneza lako kwa kusindikiza kwenda kukuzika. Lakini kama kuna magari pia yatabeba watu kuwapeleka makaburini. Inawezekana kaburi na jeneza lako likabebwa kwenye moja katika gari zako. Je, utazikwa na lile gari? Zitabaki kule malaloni? Lazima zitarudi. Wa amaluhu kadhalika, pia mtu huenda na matendo yake. Haya ambayo tunayafanya katika kheri na haya ambayo tunayafanya katika shari, Allah subhanahu wa ta'ala atatupeleka na haya matendo yetu huko ambako tuliko kwenda, ambako tunakokwenda kuzikwa. Kisha anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fayarji'u ithnani, mambo mawili yatarudi, hayatobaki na wewe, hayatokuwa tayari kuingia katika nyumba unayoingia wewe siku hiyo. Hayo mambo mawili ambayo wewe uliyapigania, uliyapenda zaidi, ukaacha kufanya yenye kukusaidia, ambayo itakusaidia siku ya kiyama, siku ya akhera, siku ya mwisho. Haya mambo mawili atarudi. Atarudi na nani? Yarji'u ahluhu, ndugu zake, watu wake, watoto zake watarejea. Ha? Wa maluhu, na yale magari yake, wafanyakazi wake, watumwa wake, ha? Wote watarejea. Wayabqa wahidun, wayabqa amaluhu, na yatabaki matendo yake, ambayo matendo ambayo ulikuwa ukiyafanya mema, tena unayafanya bishiqi nafsi, kwa moyo, kwa kulazimisha tu, jambo fulani, okay, acha nifanye, sija panga muda wa kusoma, okay, acha na mimi nitakuwa naendaenda siku hizo ambazo wanazoenda. Kwa mnasoma lini? Jumatano na Jumatatu na Jumanne. Basi inshallah nitakuja. Tumeelewana eh? Kuna jambo la kuchangia sasa ndio. Inshallah. Nafsi unailazimisha mpaka ifanye, na wakati mwingine haifanyi, au ikifanya haifanyi kwa uzuri. Wazi? Haji, kwenda kuhiji.
Pesa nazo lakini inshallah nitaangalia mwakani kama mambo yatakuwa kwa mazuri na mimi nitaungana na nyinyi. Wazi? Haya yote utakayokuwa unayafanya kwa kulazimisha nafsi yako, haya ndio ambayo yatakayobaki nawe. Na hii inaingia katika ile maana ya babu ma huwa babu almujahada. Babu almujahada. Qala rahimahullah ta'ala حديث الحادي عشر عن ابن فيما نقله عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال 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 النبي صلى الله عليه وسلم الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله والنار مثل ذلك. Maana anasema katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa Ibn Mas'ud kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم anasema pepo ipo karibu na mmoja wenu kuliko zile tambo za kandambili zake, zile nyayo za kandambili zake. Panapokanyaga na kutoa, basi pepo yeye ipo karibu kuliko hivyo. Wanaru mithlu dhalika, kadhalika na moto ni mfano huo. Rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari. Kwa kila ambavyo unavyotakiwa kujitahidi katika pepo, ukijitahidi basi pepo inakuwa karibu na wewe na moto unakuwa mbali na wewe. Naktafi bihadha, Allahu a'lam, wa sallallahu sallam baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.